Ya msanii Diamond Platnumz kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival ambalo linatarajia kuanzia kule Mtwara, na akaahidi ya kwamba endapo mambo yatakuwa sawa anaweza kumleta Harmonize, Ali Kiba au yoyote tu ile kutokea kwenye kundi la Kings Music. Sasa wakati Diamond akiongea hayo na akapata nafasi sana kwenye mitandao, Harmonize amejitokeza kujibu na kusema ya kwamba yeye hatokuwepo na haitakaa itokee. Harmonize ameposti akasema, Maimtwara Vanemba, Newala, Chikongola, Kanaledi, Mikindani, Magomeni, sitokuwepo na haitotokea. Asiwadanganye, lengo lake ajaze, achambe, tumejaza kwao. Najua mna moyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja tokea kuswali na leke. Yanapo akiongea na kilugha akichanganyia. Huyo ni msanii Harmonize ambaye ukiingia kwenye Insta story yake utakuta ameandika vitu vingi sana. Ameandika kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, ameandika kutumia lugha kwenye Kiswahili, Kiingereza, akamhusisha msanii AY, akahusisha na vitu vingine vingi. Lakini kwenye issue Diamond amekuja direct na kumjibu ya kwamba hatakuwepo na haitakaa itokee. Huu ni msimamo wake Harmonize, hatujui itakuwaje, vipi akiwekewa fungu la kutosha na wao kweli watamhitaji ama itakaa vipi, tusikilizie tuone. Lakini hiyo ni update tumekupatia ya kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni.